Kwa mara ya mwisho tulipokutana kwenye chumba hiki niliwaelezea kuhusu standard gauge katika sehemu mbalimbali tunazojenga, kwa maana the whole kuanzia Dar es Salaam, Mwanza, Tabora, Kigoma, kutoka Kaliua kwenda Mpanda, Kalema, kutoka Isaka kwenda Rusumo mpakani na Rwanda, kutoka Keza kwenda Ruvubu mpakani na Burundi kwenda Msongati, afu kutoka Uvinza kwenda Msongati. Hiyo tulielezana. Hiyo ndio reli ya kati na matawi yake yale. Lakini tukasema kwamba tunaanza na kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Na kwamba sehemu hizi tulishatangaza tenda zinaendelea, lakini at least kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro tumesha award. Kwa hasa nitaka kuja kuzungumzia hiki. Zingine kuna tendering process zinaendelea. Kwa tuzungumzie ambacho tumesha award kwamba tumefikia wapi. Mpaka sasa hivi tunapozungumza ni kwamba wakandarasi wako site. Tuna site tatu na pengine mmeshapita sehemu baadhi ya site mmeshaziona. Kuna site ya Ilala ambao watakuwa wanafanya fabrication za madaraja. Ukienda pale sasa hivi kuna majengo fulani ambayo nini yanaendelea kujengwa na mengine pengine yamekaribia kumalizika. Kuna Soga. Soga ndio itakuwa kambi kubwa na ndio tutakapokuwa na factory ya kutengeneza concrete sleeper. Na pale ukienda sasa hivi utakuta kuna kusafisha hizo nini kwa ajili ya kufanya fencing ya ile eneo na ujenzi kwanza. Na kuna Ngerengere kama sehemu ya material mobilization, yani kuleta material yote kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kuna hatua mbalimbali ambazo tumezifikia mpaka sasa hivi. Moja wapo mpaka sasa tunapozungumza kuna wafanyakazi kama 154 ambao kati ya hao ni wafanyakazi 131 ni wa Tanzania. Sorry guys, we are talking Swahili now. Ni wa Tanzania. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshaajiriwa mpaka sasa wanafanya kazi. Kuna wengine ni subcontractors kwa ajili ya kufanya hizo kazi za kutengeneza hizo camp. Lakini kuna wengine ni wafanyakazi, madriver, wapishi wa kusaidia katika maeneo. Kwa hiyo tuna watu 150 wako site wanafanya kazi kama ninavyozungumza. Kuna manunuzi ambayo yameshafanyika mpaka sasa hivi na mtaona kwenye press release humo. Kuna magari hivi karibuni kama juma moja iliyopita tulikabidhi magari 11 Land Cruiser kwa upande wa consultancies ambao watakuwa wanawasimamia wakandarasi kwenye site. Na wenyewe unaweza kukuta magari yetu na namba fulani, unaweza kuona kwamba kuna magari mengi sana yanaenda upande huu. Kitu kingine ambacho kinafanyika sasa hivi vile vile kwa upande wa kandarasi, wameshaagiza mitambo magari zaidi ya 26 na 22 hao ni magari ya kutumia katika mambo ya ujenzi ambayo nafikiri juzi yote yameshaingia. Oh no, wamenunulia kile hapa Toyota. Kwa upande wa kambi nimeshazungumzia. Kuna swala la usanifu kwa sababu contract, nature ya contract tulionayo, contract ambayo tumeingia ni kudesign na kubuild. Yaani wao wana design na kujenga. Kwa hiyo sasa wanaanza na swala la kudesign. Unapokuwa na design kuna kitu wanaita kutengeneza alignment. Sasa hiyo inabidi mrushe ndege juu. Narusha ndege juu na nafikiri wanaendelea mpaka sasa hivi, wanaendelea mpaka sasa hivi imesharuka kama mara 4 kutafuta ile alignment kwa ajili ya kudesign kwamba itapita wapi. Kuna ile baseline tumeshaonyesha rafu inatakiwa ipite hapa, lakini wanapokuja kwenye detail wanakuwa precise inapita wapi. Lakini vile vile kutokana na speed ya train tulionayo, curves zinakuwa ziko chache sana. Kwa hiyo hawa lazima watafute alignment ambayo itaendana na speed ya train yetu. Kwa hiyo hilo linaendelea na wanasema zaidi ya asilimia ya 80 imeshakwisha kupimwa. Kwa asilimia 80 ya kazi hiyo imeshafanyika mpaka sasa hivi. Na hii kazi inafanyika, kuna kuwepo na vibali mbalimbali. Kuruka angani ndege huwezi kuruka tu hivi. Lakini vivyo tunapita makambi ya jeshi, lazima tupate vibali vya jeshi. Yeah.
Kadhalika vile vile unaweza kuona kuna wapimaji, kuna baadhi ya watu mkipita pita kule mtaona kuna watu wanaendelea na upimaji. Na mpaka sasa umeshafikia almost karibia kilomita 40. Kuna maandalizi ya makalavati kufanya survey. Vile vile treni yetu itatumia umeme. Kwa hiyo tulishaunda tayari timu kati ya wa TANESCO, TPDC na Rahco kutaka kupata suluhisho. Ni kitu ambacho tunavipeleka kwa pamoja, hatupeleki kitu kimoja kimoja. Kwa kitu ambacho nataka kuambia tu waandishi wa habari ni kwamba, kwa kuhabarisha Watanzania ni kwamba kuna vitu vingi sana vinatokea na hatuwezi kuvizungumza kila kitu hapa. Hii contract ni design and build. Kwa wewe mnacho, ndio maana tulifanya kwamba tukasaini mkataba na mkandarasi ukasema kwetu inclusive tax kila kitu ni $1.2 billion. Kwa wao sasa wanakuja kudesign na kutupa reli yetu. Sisi tunachotakiwa kusimamia, ndio maana tunakuwa na consultants kusimamia kuhakikisha kwamba wana comply na standard ambayo tumewapa. Labda naweza kukuambia tu pesa ambayo tumetoa mpaka sasa hivi. Tumetoa 15% ya hiyo pesa. Nafikiri Mheshimiwa Rais alizungumza siku ile. Kwa hiyo hilo ni jibu. Sasa wametumia hiyo 15% wameitumiaje mpaka sasa hivi? That is ni wao sasa hiyo. Ambayo inakuwa ni swala la kikampuni hilo. Serikali yetu kama Mheshimiwa Rais alivyofungua kutuwekea nini jiwe la msingi, tunatekeleza. Mambo ya mtandao unajua wanaandika andika vitu vingi sana, lakini sisi tunaendelea kutekeleza. Labda kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia, ambao hasa nafikiri ni swala la msingi, kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakipiga simu kutaka kujua hiki kinachoendelea. Katika mkataba wetu kuna kitu kinaitwa local content, 40% kwa 60. Kwa 40% ni local. Kwa maana katika kazi zetu tutakazokuwa tunafanya kuna local content ya 40%. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna kazi ambazo zitafanywa na Watanzania. Hili ni kitu ni muhimu sana. Na nafikiri Mheshimiwa Rais alilisisitiza sana na akashangiliwa na watu pale Pugu kwamba project hii inafadhiliwa na pesa ya Watanzania. Kwa local content ni lazima tusimamie, na sisi tutasimamia hili. Sasa katika hili kuna kwa upande wa wafanyakazi, katika wafanyakazi wote wa project watakaofanyika 80% lazima wawe wa Tanzania. Yaani katika wafanyakazi wote wa project watakao kuwepo, zungumza zaidi ya 6,000. Katika hao 80% lazima wa Tanzania. What is engineer, civil engineer, signal engineer, HR, watu wa HR, human resource, telecom, electrical engineer na watu wengine wa kawaida. 80% lazima wa Tanzania. Lakini vile vile katika wataalamu kwa maana ya professionals ambao watakuwa involved, senior engineer, 20% lazima wawe wa Tanzania. Hiyo ndio local contents kwa maana ya kwamba ya ajira kwa mtu moja kwa moja. Lakini kuna local content kwa maana ya kazi. Kuna kazi ambazo zitafanywa na Watanzania katika ujenzi huu. Na hili Mheshimiwa Rais nafikiri alitoa maagizo pale kwenye siku ya kuweka foundation kwamba ni lazima hili jambo lisimamiwe. Na umuhimu wake ni huu. Mnapokuwa na project ya 2.7 trillion, mkisema 40% ni content, ni local content, maana yake nini? Almost billion, almost 1 trillion inabaki nchini. Inarudi kwenye mzunguko wa fedha nchini. Na ndio maana kwa nini local content ni muhimu sana sisi kuisimamia kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo kutakuwepo na kazi kwa wakandarasi wakubwa, wakati, wadogo. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea huko, sio kwamba sisi hatujui. Kuna watu huko wanapita pita wanajifanya kwamba ni wakala wa Rahco. Wanaweza wakatafutia kazi watu. Kwa hiyo wanachukua CV za watu, wanachukua na rushwa, pesa. Alafu wanatumia jina la Rahco. Naomba hii message ifike vizuri sana.
Hatujatuma mtu yoyote kuturepresent sisi Rahco kututafutia watu wa kufanya kazi. Kwa watu wanaopita pita kule wanachukua CV za watu, wanachukua pesa, wale ni criminals. Wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Na hii tumesha ripoti kwenye vyombo vya usalama, watalifuatilia. Hilo la kwanza. La pili, kuna watu ambao wanapita pita huko kama madalali kusema kwamba tunaweza tukawaunganisha wakandarasi sasa, kwamba tunaweza tukawaunganisha na watu wa Rahco utapewa kazi. Na hiyo ni uongo. Hakuna kampuni wala hakuna mtu yoyote ambao Rahco imemtuma kurepresent kuwatafutia ukandarasi. Na hili limetufanya tuje tulizungumze hapa kwa sababu hizi kazi zinatakiwa zipatikane kwa wazi. Transparency ya kwamba mtu anapo kama hii kwanza azione hizo kazi zipo, ni kazi ya aina gani, halafu masharti yake ili uweze kuipata kazi unatakiwa ufuate nini. Na hii tutakizungumzia hiki kuki address kwa sababu sio kitu kizuri. Maana kuna watu wanachukua rushwa halafu wanasema wametumwa na watu wa Rahco. Na kama amechukua rushwa kule ametumwa na watu wa Rahco, maana yake party ya rushwa inakuja kwa Rahco, si ndio? Yeah. Sasa hiyo ni vyema tukalizungumza kwenye public kajulikana kwamba hatujatuma mtu yoyote wa kuturepresent sisi. Sasa katika kuhakikisha kwamba hili linakuwa sio tatizo tena going forward, tumezungumza na wenzetu, tutawapa muda na wenzetu watazungumza wakandarasi. Tutafungua website ambayo itakuwa publicly. Either tunaweza tukaitana kama hivi tukaambia watu kwamba mkitaka kutafuta kazi ambazo zimetangazwa zitakuwa mle ndani. Kwa kazi zote ambazo zitahusikana na mambo ya ujenzi na loko zitakuwa pale. Kwa hutahitaji tena kuwa na mtu mpiga dili hapo katikati eti akufikisha kuja kukutambulisha labda kwangu. Kazi utaziona, lakini vivyo tutawataka wataweka taratibu zote za namna mtu anavyotakiwa ku-apply zile kazi. Kwa hiyo tutatengeneza website nzuri sana ambayo tutaweka kazi zote za wakandarasi. Lakini kitu kingine vivyo nimechukua hatua nyingine ya kuzungumza na kwanza mwenyekiti wa bodi ya ERB na mainjinia kwamba tufanye special presentation na macontractor kwa mainjinia na mashirika mbali na contractors mbalimbali kuambia fursa ambazo zinapatikana.